Naam, ndugu yetu, kama ulishaona kuku wako wakitoa kinyesi au muharo wa rangi ya ugoro au rangi ya tofali lile la kuchoma lile, au rangi ya brown au rangi nyekundu, rangi kama hizi inaonyesha ni dalili ya ugonjwa huu hapo wa coccidiosis au kuhara damu kwa kuku. Haya ni magonjwa ya matumbo ndugu yetu, na ni magonjwa hatari sana kwa kuku, sababu kuku akipata ugonjwa kama huu ndugu yetu, hata uwezo wake wa kutaga, uwezo wake wa kuchangamka kwenye banda, uwezo wake wa kula kwenye banda unakuwa unapungua kiasi kikubwa sana. Na huu ugonjwa unashambulia sana sana utumbo kule ndani. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo si mazuri sana kwa kuku. Na leo tuende tukaone sasa tiba gani ya asili ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya ugonjwa huu. Na utaweza kujifunza mengi sana kupitia somo la leo. Utajua kwenye mazingira yanayokuzunguka hapo hapo, utatumia mdarasini, utatumia na kitunguu saumu, lakini utatumia na asali. Vitu vitatu hivyo ukichanganya ni tiba moja nzuri sana kwa ajili ya ugonjwa huu wa coccidiosis. Karibu kae nasi katika somo la leo ujifunze mengi sana. Naam, lakini kabla tujaendelea, hebu kwanza tuone hapa kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kufuatilia video katika chaneli hii. Tunaomba ufanye hivi.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Sasa kitu cha kwanza cha kuwa nacho ni hiyo, tumesema uwe na kitunguu saumu. Hapo utabidi uchukue kitunguu saumu kizima kimoja, lakini utachukua na mdarasini. Mdarasini huu kuna njia mbili hapo za kutumia mdarasini. Kuna mdarasini ule ambao ni wa unga na ule ambao wa magome au vile vipande vya miti. Sasa sisi tutumie huu hapa wa unga na tutaenda kuona kwenye upande wa magome nayo itakuwaje. Sasa kama unatumia wa unga, basi utachukua huu mdarasini kiasi cha kijiko kimoja iko cha chakula nusu, yani kijiko kimoja kizima cha chai kidogo, lakini kama kijiko cha chakula basi utaweka nusu yake ya unga huo wa mdalasini. Na utachukua kitunguu saumu kimoja kikiwa kizima sasa kikubwa kikubwa vile vile bila kutoa vile vipande vyake vya ndani. Kwa hapa nazungumzia kitunguu kimoja kizima cha kitunguu saumu. Utachukua kitunguu saumu kama hivyo, na utakachokifanya utamenya na utaweza kutwanga. Hapo utatwanga au utasaga kitunguu saumu mpaka kilainike kabisa. Alafu utachukua huo mdalasini ambao wa unga sasa, utachanganya na hapa na hapo. Kama utakuwa na asali sasa ndio unakuja unachanganyia huu mchanganyiko. Yaani utakisha basi unachanganya vizuri kabisa kitunguu saumu na mdalasini uchanganyike vizuri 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 kabisa. Na ukiwa na hiyo asali basi unaweka, lakini kama asali hauna basi unachukua maji kidogo tu unaweka kwa juu, maji kidogo sana. Hii asali inatakiwa iwe mbichi, asali mbichi ile ndio ni nzuri sana, na hii tiba ukifanyika na asali hiyo mbichi itakuwa ni tiba nzuri sana. Kwa hiyo utakachokifanya jinsi gani kuweza kuwalisha sasa au kuwapa kuku wako, hapa tuchanganye kwenye maji, utachukua matone ya utamnywesha kuku matone mawili hadi matone matatu. Hakikisha matone yameingia vizuri kwenye mdomo wake. Na hii kwa yule kuku ambaye ameshaathirika sana. Yaani ukiona rangi ya kinyesi ile nyekundu sana, basi ujue tatizo hilo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unafanya hivyo kwa yule kuku ambaye ameathirika, utafanya mara mbili, asubuhi labda na jioni utaweza kufanya hivyo, lakini kwa mfululizo wa siku 3 hadi siku 4. Ugonjwa huu utaisha kabisa kwa kuku huyo. Lakini endapo kama umeingia kwenye banda ukakuta kuku wako wote sasa wana hii shida, kuna njia unaweza kuifanya, mojawapo ndio hiyo ya kuwalisha kila mmoja mdomoni. Lakini njia ya pili unaweza kuweka maji kidogo sana, yani maji unaweka kiasi kidogo sana, alafu unawawekea wa kuku. Unahakikisha kwamba kwanza utawanyima maji kwa muda, yani bila kuwapa maji, unahakikisha basi wanakuwa na kiu ile cha kutosha kabisa. Basi utachukua hii dawa na maji hayo kidogo utachanganya, alafu utaenda kuwawekea kwenye banda. Kwa hiyo wakija moja kwa moja wataanza kushambulia yale maji ambayo yatakuwa na dawa ndani yake, na itakuwa hiyo tiba unaweza kuifanya hivyo.
Sasa hiyo ni kwa hiyo mdalasini kama huo ambao ni wa unga, unaweza kuchanganya hivyo. Lakini vivyo unaweza ukachukua mdalasini ule wa magome, utakachokifanya bidi uchemshe kidogo, utauchemsha na ule mdalasini utatoa ile rangi ile itabadilika kwenye yale maji, lakini utachukua yale maji kidogo ya mdalasini kama nusu, yani nusu kikombe cha kikombe kikubwa au kikombe kile cha chai kile, maji ambayo yamechemshwa na mdalasini vizuri, yachemke kwa muda mrefu sana. Alafu baadaye utachanganya na kitunguu saumu. Sema kitunguu saumu hapa itabidi uongeze kidogo hata viwili ili kuhakikisha ule mchanganyiko unakuwa mkali zaidi. Basi baada ya hapo unaweza ukawanywesha kuku wako, au vile vile ukatumia hiyo njia ya kuweka kwenye maji ambayo maji kiasi kidogo, hata nusu lita tu au lita moja, kiasi cha kwamba ile dawa inakuwa imekolea vizuri. Kwa hiyo utaenda kuwapa kuku wako kwa muda huo huo wa siku 3 hadi 4, lakini utawapa mara mbili kwa siku, kwamba asubuhi na jioni. Lakini kama maji vile unaweza ukawaachia tu wakanywa hapo hapo. Lakini kila siku jioni kumbuka basi kubadilisha maji mapya na kuosha au kusafisha vyombo vyako vile vya maji. Hii itasaidia usafi, na kwa sababu ile dawa inakuwa imeshaharibika na imechanganyika na vitu vingi sana. Kwa hiyo ili kuondoa maambukizi zaidi ya magonjwa, basi inahitajika tuongeze usafi zaidi kwenye vyombo. Lakini vile vile jitahidi sana sana usafi wa kwenye banda lako, kuhakikisha kwamba ugonjwa huu utakapoingia tu basi kwenye banda, mazingira ya banda yanakuwa masafi muda wote, kwa sababu ugonjwa huu unaenea kwa haraka sana kwa kuku, na kuku anaweza akapata ugonjwa huu kwa haraka vile vile kwa sababu ya mazingira hayo ya uchafu. Naam, lakini pia zipo dawa za dukani ambazo zinatibu tatizo hili la coccidiosis. Lakini sisi tumeelezea njia hiyo ya asili ambayo itakusaidia vile vile kama mfugaji. Sasa kama kuna sehemu yoyote ambayo hujaelewa au una maoni yoyote ile kwenye somo la leo au una changamoto yoyote ile katika masomo yaliyopita kwenye chaneli hii, au una kitu chochote kile ambacho kinakusumbua katika ufugaji wako kwenye kilimo vile vile, lakini kwenye mazingira yote ya ufugaji wa wanyama mbalimbali, unaruhusiwa ku comment hapo, andika tu comment yako au swali lako, nasi tutaliona na tutaweza kukujibu na kuweza kukusaidia. Tukutakie kila la heri, hadi wakati mwingine, kwaheri.